King Mende ninaye hapa vile vile, ndugu yangu Chumvi Nite Zembwela,
Sina pressure.
Bwana we, bwana we.
tukiliendesha jahazi hili mtika mtika, yani katika upepo wa June Julai tunatoboa.
Ndio. Maana kwa sasa hivi tu, unajua sasa hivi mtaani tumebatizwa jina kule. Wazee wa minyama, lakini wazee wa 4R. Mtaani huko sasa hizi wazee wa minyama, wazee wa 4R.
Sisi bana
Maana tunazidadavua.
Za kwetu
tuko na
Watu
hizi.
Mheshimiwa Rais.
wameingia mpaka kwenye Google wakatafsiri kwa Kiswahili hapa bwana wewe.
Sasa je, sasa tumekwenda vizuri, hajatoka nje ya mstari.
Toka nje ya mstari, wazee wanaosimamia 4R.
Tungepigiwa simu. Nani kawatuma?
Mapema tu.
Nani kawatuma nyinyi?
Unaongeaje hivyo?
Mnaongeaje hivyo nyinyi? Nyinyi angalieni nyinyi.
Umeona? Tuko vizuri.
Lakini tuko kwenye mstari.
Na tumetumia Google.
Tunatumia
Sio maneno yetu. Sisi tumekubali elimu yetu sisi ya Nyerere sio nzuri sana.
Basi
Na kama Google ingekukataa, mimi ningekupeleka kwenye chat GPT.
ndio
Hayo ningemaliza kabisa hiyo.
Ingemaliza
mapema tu.
Ingeandika kabisa nani?
ingeandika mstari wote, pepa yote.
Pepa yote.
Wazungu wamekaa wale, wazungu wamekaa wanasema hii chat GPT watoto wetu hawatosoma.
Tungewaumiza. Haya. Hatari. Tayari sasa hivi hali mbaya.
Hii makini inakuletea mzigo wote huu hapa.
Yaani wao walichoona hii inawatia umbumbumbu sasa hivi.
Yaani chat GTP hiyo, chat nini hiyo GPT sio? Hiyo sasa hivi hiyo watu si mambo ya kuandika katika mapepa,
GPT.
Hakuna.
sasa si research nini. Mtu anachukua chupa yake ya wine anaweka abande.
Bwana wewe.
Inachuka. Alafu nenda katafuta sijui eti oh imekopi wapi? Hamna.
Na
Hamna kitu OG.
Kitu OG.
Wewe kwa mchezo nini? Sasa wazungu wamekaa wametafakari, wanasema huku tunapokwenda huku
Kimondoka. Wanapambana.
takuwa na mazezeta.
tutakuwa na mandondo wengi.
Na ndio maana sasa hivi hata tunapoanza naona hawa wanaongea ongea si mpango wa taifa mwaka 2050.
Ndio. 50 ya.
Watulie tena. Mimi namwongea rafiki yangu Kitila Mkumbo, mimi nikiri kabisa rafiki yangu sana yule mzee.
Sana najua mzee, najua.
Rafiki yangu sana. Sijaongea naye kuhusu jambo.
Ndio.
Naambia Kitila akili mnemba hapa ichukue 20% ya maongezi ujue.
Hatari.
Sababu tukipinduka 2030 hapa
Hii.
chumvi tunatafutana watoto wako watoto mwelewana nao wale.
2030 hatuelewani. Hatutoelewana, ni kweli.
Hatuongee lugha moja.
Ni kweli.
Wewe tunapoteana katikati hapa.
Tunaachana. Kwanza sasa hivi nimeshaona dalili sasa hivi tunaenda kuachana.
Kwa hiyo tunapopanga mipango mikubwa hii, tufikirie mnemba hapa katikati ina nafasi gani, inakwenda kuathiri nini?
Tuwafikirie hawa. Mnemba hawa. Watoto wa Mnemba.
Sababu utakuta ndio hawana shughuli kabisa.
Watoto wa akili Mnemba.
Na wapo.
Hey.
Kwa sababu hawa tuliokuwa nao na akili nani mzigo wa kuni, maki mzigo wa kuni shughuli mpaka ukate, ufunge, ubebe.
Shughuli.
Wakina sisi tupo hapa na bahasha watu wanazo kibao.
Nieka.
Ukiwaita pale uwanja wa Taifa mechi ya Simba na Yanga haijazi hivyo.
Bwana wewe.
Sasa hawa akili mnemba watakuwa wako kiasi gani?
Mnemba hao.
Tutauana hapa.
Afu wawepo wote nyumbani. Huyu ana ajira akili mnemba, huyu ana ajira akili mzigo wa kuni.
Kwa bwana wewe.
Yaani vita inaanzia nyumbani.
Haki hapa tunakaa tunapanga mipango mikubwa.
Afu wao tunaweka pembeni tu.
We unamwambia Prof Kitila wakati tunapanga huu 2050 naona
Mitaala ya shule hata ielewi ikoje. Mimi naona mijadala inaendelea. Kuna watu wanaitwa kwenda kutoa maoni yao.
maoni yao nimeona.
Mtu anasema oh, wimbo wa nini sijui siji ukauzuiwe.
Yaani umeacha shughuli zote.
Bwana
Yaani umekwenda pale kupanga mipango 2050, unasema
50 unazungumzia siji.
Unazungumzia siji
wimbo wa Zuchu usimamishwe.
Ambao 2050 huko
Nikasema
2050.
utakuwa kweli siji.
Zuchu atakuwa bibi, ana vitukuu.
Utakuwa bibi.
Yaani kipindi hiyo ye mwenyewe wajukuu ndio anamwimbia njoo.
Njoo
Siji ishakufa.
Jamani. Umezungumza jamana.
Mimi niliogopa.
Wewe si unaona?
Mimi nikasema au wanapanga watu hao hawa.
Wewe kumbe wafuatilii.
Na watu hichi wenye maswali magumu.
Hawatuiti.
Sio kama profesa anaita kundi lake. Wanamalizana, wanaenda mbele. Kama juzi hapa nimeona wamezindua sera ya vijana hapa. Mimi Patro basi nimwangalia siku zile hapa nikamwambia mheshimiwa, lakini vijana wamehusika humu kweli humu. Hamna anda sera tu vijana hata wenyewe hawajui na nini kimeandaliwa.
Nini kinatokea?
Mwasikilize
Ngaletea mezani tumpishi mwingine wao waje kula.
Msisipige hizi juu kwa juu.
mmeenda kidimbwi kwa tafuta vijana kidimbwi.
Ndio alipo.
Wafuateni kidimbwi. Kwani chumvi kipindi kile hizi kampeni za ukimwi zinaanza sio kwa wanafuata makahaba kwenye shughuli kwenye kazi zao.
Wafateni. Ndio.
Mapema tu.
Wewe utataka maoni ya kahaba pale nani?
Wapi?
Diamond Jubilee.
Au dada kama maoni yake kwanza anakuja?
Atakuja kahaba Diamond Jubilee, mfuate kazini kwake.
Fate kazini.
Fuata vijana kidimbwi.
Kwa huo muda wewe ambao umeweka kongamano la kutoa maoni yeye kalala.
Bwana we.
Ili aende ofisini usiku. Unaambia eti saa mkutano utaanza saa 4 asubuhi mpaka saa 10. Yeye ndo kapumzisha ofisi, mwili umepumzika.
Injini imezimwa. Bwana wewe.
Hiyo saa 10 yeye ndo anaamka akapata kongoro kidogo. Mwili urudi. Mpaka saa 1 akashajiandaa, anaanza safari zake za kutoka kutokako aje ofisini kwake Sinza. Sasa wewe kongamano silishaisha hapo. Kwa hiyo umejijazia. Watu wale wakaona hata tuwafuate eneo la kazi.
Haya. Bana.
Kurasa za magazeti.